MVP, half man, half amazing. LilOmmy, the king of interviews. Mfalme wa mahojiano Afrika Mashariki. Anapendwa na vijana wajanja. Interview zake lazima ziende viral. Hapa ni mastori kwenye mic. Star wako anafunguka. Washa data, ongeza sauti. Hii ni LilOmmy Podcast. The Little Omi Podcast. Turn it up loud.
E bana, mambo vipi kama kawa? Mimi ni LilOmmy the MVP, half man half amazing, the king of interviews, TZ most wanted. Welcome again kwenye the LilOmmy Podcast. Make sure you subscribe channel hii LilOmmyTV hapo chini hapo kwenye sehemu ya kusubscribe, angusha like, pia unaweza ukagonga comment kama kawa kinyamwezi kabisa, and then pia ukaona share videos hizi hapa kwa washikaji zako kibao kwenye group za WhatsApp, kwenye mitandao yako ya kijamii and stuff like that. So leo kwenye the LilOmmy Podcast napiga story na moja kati ya watu ambao mashuhuri sana, wanafanya poa sana na wameweza kuitumia digital kuweza kuweka presence yao, lakini pia kuendesha maisha kupitia talent yao kwenye upande wa digital. He's a brother, he's a legend, he's been in the game for a while, na ni furaha kwangu kupiga story na Mwalubadu right here. Ebana brother, swalama swalama ya he kizazi sana hizi hapa mwanangu.
Salama. Salama. Lil Ommy, nipe tano kwanza.
Ebana, it's been a while, imekuwa muda mrefu brother,
Yeah, it's gonna be a long time, lakini we're just around. Bado tupo, tunazunguka.
au sio? Maisha yanaendelea.
Maisha yanakwenda vizuri kabisa.
Kwanza unajisikiaje ukiwa uko relevant mpaka leo hii? Unajua kuwepo kwenye game toka kipindi kile mpaka leo hii, na bado yametokea mambo mengi, lakini bado upo na bado unafanya poa. Ni feeling gani?
Feeling nzuri sana zinaona moyo wako unafanya kile kitu ambacho unakipenda, you still doing it, you still love it, you still push it.
Yeah.
Bado unasonga mbele, unafurahia, unaona watu wanapenda, unakutana na watu na marafiki, unajenga ujamaa na watu wengi tofauti, dunia inafunguka kwako, inakuwa furaha. Kwa hiyo ni feelings ambazo hazielezeki.
Oh yeah. Oh yeah. Ilikuwa inakuvunja moyo at some point kuona watu kama hawaamini kwenye kile ambacho unakifanya?
You know, by that time mi ilikuwa ni passion tu.
Mhm.
Nilikuwa moyo wangu yani unapenda nilipwe nisilipwe, mimi fresh tu, haina no, baridi barida tu yani.
Barida tu.
Natoka mbali, natembea kwenda kufanya mazoezi kwa sababu zamani sisi tulikuwa tunafanya sanaa ya kuwa na kikundi ambacho mna sehemu ambayo mnakwenda kufanya mazoezi kama football training club.
Yeah.
Unaona eh?
Yeah.
Sehemu ya training mnakwenda kila siku kufanya mazoezi ya kuigiza vitu vingi tofauti tofauti, kwa sababu acting au maigizo ya kwenye majukwaa ni sio kitu ambacho mtu unakifanya tu kwa sababu unakifanya, lazima ukifanyie mazoezi kila siku, ukifanye, you need to do it.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni passion ambayo ilikuwa inanifanya niende mbali, niende nikakifanya kile kitu.
Ndio ilikuwa nakusukuma. Yeah.
Sikutegemea hata siku moja kwamba kuna siku moja sanaa itakuja na I believe it did, bado haijanilipa.
Oh yeah. Bado haijakulipa as in.
Bado naidai sana. Nimeaso sana na sanaa.
Mhm.
Mimi ndo naidai.
Wewe ndio unaidai.
A lot of money.
Kwa nini unasema bado unaidai a lot of money wakati wengine wanahisi ni kama vile Mwalubadu already kishajipata, anaishi nje, anaishi Ulaya, ana mke mzungu, ana familia na nini. Unajua kuna hiyo mitazamo kwamba ukikaa nje, kwanza ukija Bongo tu hapa simu nadhani unazopokea.
Ndoano nyingi sana spoku, unabaki kama shujio.
Spoku nyingi.
Unabaki kama shujio.
Pigwa spoku nyingi sana.
Spoku nyingi sana.
Uko Ulaya, unanielewa?
Wale wanakutoboa sana, kuvua sana, yani makapero, mabeli, nini. Sasa si unajua tena na wewe unakuwa mimi mtu wa watu unajua. Kwa hiyo
Kwa hiyo sanaa imelipa at some point mpaka kuishi maisha kama hayo nje ya nchi.
hamna sanaa haijanipeleka nje ya nchi.
Oh yeah.
Nje ya nchi ilikuwa mitikasi yangu tu mimi mwenyewe na ya bebes, unajua tena. Unapata dodo tena, si waone wazee wa kudenga nini. Nimehamia kule na shule nini, kwa hiyo nikajikuta tu nimehamia nimepata familia kule. Kwa hiyo nikajikuta nimestack, lakini still nikawa bado na uwezo wa kufanya sanaa yangu vizuri. Kwa hiyo it's been a good journey, imekuwa njia nzuri up and down, lakini nashukuru Mungu naishi kule na watoto kule wana miaka 6 sasa hivi, Amelia na Liam.
Yeah. Norway, right?
Yeah, no, yeah.
Yeah.
Na mke nimeoa kwa muda mrefu, kwa hiyo naendelea kufanya sanaa, so thank God I'm breathing. Kwa hiyo mimi ndo bado naidai sanaa, kwa hiyo nipo bado kwenye kuidai sanaa.
Yeah. At some point ni kama vile Unasema sanaa bado unaidai, lakini at some point pia sanaa ni kama imekutanisha na watu wengi, imekutanisha na viongozi, imekutanisha na watu mbalimbali na umekwenda mataifa tofauti kupitia hii sanaa.
Yeah, of course, of course. Yes.
Ukiwa kule Norway, kumekuwa kuna ugumu labda wa kufanya sanaa yako, ndio maana ukaamua labda kuja na version nyingine kwenye mtandao.
Yeah, of course ilikuwa hard time, nilikuwa kwa sababu nilikuwa nashindwa nini nifanye nini na kitu. My blood, damu inaniambia kwamba you have a lot of comedy story, you have a lot of una energy nyingi, zitoe, zitoe. Wafanye watu wacheke, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo ndio sisi macomedian tulivyo. Kwa hiyo nilitafuta njia ambayo naweza nikafikisha ujumbe wangu vizuri na watu wakacheka wakafurahia, so that's show ikaja, simu, telefoni, mawaya, nini. Kwa hiyo naona na thank God nilichora line nzuri mpaka zikaingia kwa mashabiki na ambao na deal zikaya, of course.
Na deals zikaja pia, DSTV wakaingia.
DSTV wakaingia pale nini na madili kibao yakaja matobo kibao yakatokea.
Yeah. Along the way.
Kwa hiyo namshukuru Mungu mpaka leo.
Yeah.
Kwa hiyo sanaa sio kwamba naidai ile kwamba 0.0, hapana, kuna njia ambazo imenifunguzia.
Kuna kiwango fulani.
Imenifikisha IKULU bwana kwenda kufuturu. Kwa
Hey, ulikuwepo pale shekhe. Chapa iftar moja hatari sana.
hiyo iftar nini na mama nini, alafu ile kinyamwe sana.
Ehe. Unanielewa. Kwa nini ulisema Steve Nyerere amekula mpaka vijiko?
Bana Nyerere kwanza mimi nilikuwa nimekaa naye. Mimi ndo bene kwa bene. Mimi nimekaa hapa, huko amekaa meneja yangu anaitwa Kasampaida, na kule amekaa Shemela, na hapa alikuwa amekaa Steve Nyerere upande wangu wa kulia.
Ndio.
Baada ya Steve alikuwa amekaa Chibu Dangote.
Yeah.
Unaona bwana.
Yeah.
Baada ya Chibu amekaa mshikaji mwingine nikawa simjui. Kwa hiyo sasa kipindi cha zawadi ikawa sasa magrupu yanatajwa, mtu ambaye anaweza akawakilisha grupu la makundi ambayo tuko mle ndani kwenye iftar ya IKULU bwana.
Ndio. Eh bana. Eh bana.
Hatujui hili na lile bwana, mwakilishi wa wasanii Steve Nyerere. Yule bwana alinigusa paja hivi, hebu niache. Sasa usiniguse. Kaamka yule bwana na karudi na ana mfuko na barakashia nini kavaa mle ndani fresh.
Eh bana.
Ndio tukasema bwana tumekaa wote hapa hapa umetoka kwa rais. Akasema kweli ilikuwa nzuri sana. Kwa hiyo vitu kama vile vinakufanya kwa sisi ambao tumetoka kwenye familia maskini, vinakufanya kwamba tumepata bahati ya kiongozi wa juu kabisa wa nchi ku invite kwenye na kutambua ku invite kuwa naye pale, kujua kwamba kuna watu fulani, na unajua ukishatoka IKULU unatoka na vifurushi kidogo.
Yeah. Na kutambua.
Ndio.
Hatari sana shekhe.
Ndio.
Ilikuwa ni moment nzuri bila shaka. Again, kuna mitazamo kwamba ukiwepo nje ya nchi, especially kama hivyo Norway, maisha kule ni rahisi, yani kule maisha ni fresh tu. Like hauna hustle kama ambavyo una hustle ukiwa Bongo. Haupambani sana kama ambavyo unapambana ukiwa Bongo. Picha ikoje? Uhalisia ukoje?
No, it's wrong. Kule maisha ndo yako hard kuliko huku. Kwa sababu kule lazima nitimize masaa yangu ya kufanya kazi pa wiki.
Okay.
Unaona bwana, kama nina kazi 100% au kama nina kazi 50% au 30, 40, 50, lazima nitimize masaa yangu ya kufanya kazi 42 na point ngapi, si point 5. Kwa hiyo hakuna kona kona, hakuna kuamka kuchelewa kuja kazini, hakuna masuala kama hayo.
Yeah. Yeah.
Hakuna excuse, unajua?
Hakuna excuse. Yeah.
Hakuna samahani, sio hakuna nilipitiwa, hakuna sio shetani alinipitia, sio shetani mkaenda na hamna.
Hakuna hayo mambo ya kibongo bongo.
Kwa hiyo everything is on the line.
Timiza masaa ndo unalipwa kwa masaa.
Everything is on the line, kila kitu kipo vizuri, kimesimama.
Oh yeah.
Kwa hiyo kupinda pinda hakuna. Kwa hiyo nafikiri ni hard kwa wabongo kuliko wao wanavyofikiria.
Kwa hiyo inahitaji nidhamu ya hali ya juu sana.
Inahitaji nidhamu ya hali ya juu, inahitaji discipline yourself ya hali ya juu kuwa kufulfill kazini kwako. Bila hivyo utafukuzwa kazi, au sio bwana?
Oh yeah. Oh yeah, yeah.
Kwa hiyo ni maisha tofauti kuliko watu wanavyofikiria. Kwa kweli kuna kipato kizuri, kuna mahospital mazuri, kuna kila kitu zuri. It's bored kwanza.
Yeah.
Niwaambie tu watu niwaambie it's bored, hamna watu, hamna mtu wa kupiga naye mastori, hamna maskani, unajua?
Hamna maskani. Yeah.
Hamna maskani, yani kijiweni nini ukapiga.
Hamna mwana unaweza kumpiga kirungu.
Hamna mwana, hamna mwana kumpiga kirungu, hamna spoko, unaona bwana, hamna jirani kwenda kuomba chumvi, hamna michongo kama hiyo.
Spoko hamna kule.
Hamna michongo mtu kafiwa sio msibani mkekaema nje, hamna michongo kama hiyo.
Eh bana.
Unaona msiba ukitokea ni ile kimya kimya.
Eh bana.
Mna taarifiwa tu kama jirani ulikuwa mnamjua, mjui au familia. Kwa hiyo inawezekana jirani yako akanuna vile vile na usiende hata mazishini.
Eh bana.
Kwa sababu familia tulikuwa bwana hatukujui.
Just like that, yeah.
La, kwa sababu familia ilikuwa haikujui tu.
Hamna mambo ya kuanza kuchangishana nini.
Hamna, sio masofa nje nini, hamna michongo kama hiyo. Kule si mtoni.
Eh bana.
Kwa kila kitu kimenyoka.
Kwa kila mtu yuko busy na mambo yake.
Kila kitu kimenyoka. Unaona bwana. Kwa kama kila kitu kimenyoka, watu hawana mastori ya kuongea ongea, watu wanapiga kazi tu. Kwa hiyo watu wa Bongo vijana wanaofikiria kwamba Ulaya labda ni sehemu ambayo labda iko soft. Hapana, kule ni hard working, watu wanapiga kazi kweli. Huku watu wako soft soft sana liliona.
Eh bana. Huko vitu vina flow tu, vitu vinaondoka tu.
Vina flow autopilot and automatic, yani I'm sorry kibao, yani fresh.
I'm sorry kibao. Na spoku nyingi. Spoku zinakukata sana.
Spoku zinakata sana.
Unajua ukitoa bongo tu mzee.
Spoku zinakata sana. Spoku za nini? Kila mtu a work hard, unajua bana.
Wana unajua ameshaitengeneza.
Kila mtu a work hard, atafute mpunga wake autie mfukoni.
Oh yeah.
Au sio cheni ipungue. Au sio mwana, kama una mwanao kama mimi mwanao unajua.
Vitu vitokee kwa upande wake alafu mzigo we.
Kama mimi mwanao nakuona umetoboa, wewe mwanangu umetoboa. Kwa hiyo mimi nakuchukulia wewe hapo kama resource kwangu. Nakuja nakupiga mzinga wangu mmoja hivi. Najua mzinga ningekupiga wewe unaenda kunipunguzia machungu. Mimi na wewe.
Yeah.
Kwamba nitaenda kufanya jambo ambalo litakuwa nini, litakuwa endelevu na mimi nitakuwa nimekupunguzia wewe nini?
Mzigo.
Mzigo.
Yeah.
Lakini sasa kuna wana wanapiga spoke mwanangu.
Hatari hizo.
Kuna wana wanapiga spoke.
Hazipungui hizo. Ni back to back, back to back.
Back to back, back to back, spoke, spoke. Yaani ukitia sura spoke.
Sasa maisha yako unajua kuwepo Norway, lakini mara kwa mara unakuja Bongo hapa na ni kitu kizuri sana.
Yeah.
Na uzuri ni kwamba unakuja kama ambavyo unasema unakutana na wana bado company na watu ambao ulikuwepo nao. Ni utaratibu ambao umejiwekea au kuna sababu maalum za kukufanya wewe unakuja Bongo?
Of course, kwanza mimi ujue holiday yangu mimi ni kwa Ulaya. Mtu akinitajia you have a free day one week, where you wanna go? Nasema Dar es Salaam. That's the first destination. Ya kwanza hiyo. Dar es Salaam. Unipeleke, utanipeleka wapi bwana? Nishazunguka huko kote, nishapaona, naona uduanze. Dar es Salaam ndo Dar es Salaam.
Yeah, ndo kila kitu kwako.
Ndo kila kitu kwangu. Kwa hiyo mimi lazima kwa mwaka nipate kama safari mbili hivi ili hata ni stabilize medulla oblongata yangu yani kidogo ikae sawa.
Yeah. Ikae sawa.
Kule winter ma minus 20 liliomi. Unaona?
Inakutesa.
Inanikata kinoma. Unaona bana?
Yeah.
Inanikata kinoma, maguo mengi manini wakati nimeshazoea vinjunga nini.
Vitu viondoke.
Vitu yani vitu sio vingi sana ni mwilini yani.
Yes.
Lakini Wanyamwezi wenyewe, lakini ndio vile sasa winter inakuwa muda mrefu sana kuliko summer. Unajua angalau summer inakuwa iko heavy kweli yani.
Yeah.
Summer yani raha raha yani. Summer raha.
Some una enjoy life.
Summer una enjoy nini fresh na kwa joto, lakini unajua ile minus 20 inakuwa dada inakata kinoma.
Yeah. Inakata sana.
Kwa hiyo yani mimi Dar es Salaam Tanzania is my beautiful place in the world.
Oh yeah. Chakula vipi? Una enjoy chakula kule au pia huwa una miss msosi Bongo?
Amna chakula na mimi yani chakula sikipendi kabisa. Napika sana mimi mwenyewe.
Vile vitu vyako ambavyo umeshavizoea.
Napika sana mimi, natoa chapati unajua mimi natoa nyama roast, maharage, nazi, ubwabwa nazi.
Ilibidi ujifunze ulivyofika huko.
Ubwabwa nazi, mimi natoa maandazi nini, ilibidi yani. Sio kwamba niliondoka kwamba nilena sana, hamna, unajua mimi niliishi na baba yangu, unajua na mamangu na baba yangu tupu na kaka zangu yani.
Sio kwamba hauna idea kabisa. Yeah.
Au sio bwana?
Yeah.
Vijana tupu tuliishi na wanaume watupu nyumba. Kwa hiyo ilibidi mule ndani ipangwe ratiba ya usafi ya mapishi.
Ratiba.
Kwa hiyo nikaa napanda renki ile mpaka kuingia jikoni kusonga ugali nini, napanda kupika mboga majani. Na mimi unajua nimeishi CCP mule ndani kota, kwa hiyo nilikuwa na bustani yangu ya mchicha nje. Kwa hiyo ninapanda vitu vyangu nje. Kwa hiyo niko physically fit.
Kwa ile experience tayari unayo.
Experience ya jikoni, afu nje nina kuku, nina mayai, nina kila kitu unajua Mimi niko fresh mwanangu yani.
Yeah. Kila kitu vitu vinaondoka.
Kwa hiyo yani
Yeah. Wife pia naye huwa anapenda ukiona unaingia jikoni nini unatengeneza msosi.
fresh anaona, anajua mwenyewe. Tangu hapa tulipokutana naye hata magetoni kwangu aliona tu huyu mtu da, huyu mshikaji yani siyeko na mwanaume wa Tanzania kwamba yuko yani hana noma kwenye michongo ya kuingia jikoni kupika.
Yeah.
Alinijua tu mwenyewe kwamba mshikaji niambia bana mimi niliishi na mama tu hivi hivi na nikaishi na baba tu hivi hivi.
Since then.
Kwa hiyo nili learn a lot mwenyewe kuwa kujitegemea mimi mwenyewe kuingia jikoni na kutoa vitu. Mimi pilau nini natoa, chapati nini mandazi walete.
Walete hatari sana.
Unataka nini bwana?
Yeah, ukiwepo kule Norway, kuna ngoma zozote zile za wasanii wa Bongo Flava zina benko, labda ukienda let's say kwenye mall, labda sometimes club, labda au anywhere ambapo ukipita kwenye mikusanyiko ya watu, lounge and stuff like that, hata kwenye radio station, labda kwenye TVs or anything of that sort, unakutana na ngoma za Bongo Flava zina bang kule?
Bana hamna, mpaka siku moja tu nilisikia tu kwenye baa tu hivi. Nilisikia kwenye baa sasa kweli Oslo hapo downtown kabisa. Downtown kabisa. Nisikia. Ngoma Tetema
Tetema hilo linatetema. Yaani hiyo ndio umeisikia for the first time.
Nimeisikia lakini sio kwa kwenye mall, nisikia mangoma hamna na magoma yao.
Wa Nigeria wamepenya lakini.
Na wanaija wamepenya hata kwenye maklabu nini.
Yeah.
Sio sana, lakini wazungu jua na mahouse yao, matechno yao, kwa hiyo magoma lako mpaka liingie napo ujikaze.
Yeah. Hatari mpaka upenye huko.
Upenye huko hatari huko.
It's not easy.
Huko wa Mexicana sana wanapenya kule magoma yao yale mahouse ya kwenda mbio, kwenda hewani sana yale.
Vibe hiyo hapo hiyo.
Mavaibu yale, mavaibu yao wao yale.
Yeah.
Wale wana mavaibu yao yale.
All right. Game unavyoitazama sasa hivi, I know you've been kwenye game kwa muda mrefu sana.
Na.
Ukiitazama game sasa hivi, are you happy with the way game inavyoenda? Like unafurahishwa na the way ambavyo labda kuna vitu unaviona vimebadilika au bado tuna safari?
Ya Bongo Flava?
Yeah.
Oh. I don't know where is Bongo Flava going. I don't know, man. Mimi sijui kabisa. Unajua Omi bwana, mimi I don't know. Rather Bongo Flava imepotea, watu wanapiga hizi muziki za kutoka South Africa. I don't know what's happening. Unajua, yani ukiniuliza hivyo hata mimi mwenyewe nakuwa sielewi.
You have no idea yani.
Nakuwa sielewi idea what the culture, sisi wenyewe, what do we want? What do we have to the world? Lakini kama ndo kila kitu, yani sisi kitu kwetu kikihit, unajua this happening tangu zamani. Unajua hapo zamani zilikuwa zina hit miziki ya Kongo.
Yes.
Albamu ya Koffi Loi, Koffi Olomide ina hit
Yeah, Olomide. Yeah. Na inachanika kabisa.
Tanzania, inachanika Tanzania nzima, pasua inaimbwa albamu ya Ndo Sister, albamu ya Pepe Kalle ina hit.
Yeah.
Kuna albamu ya mtu alikuwa anaitwa Papitex sijui. Achana hayo, kuna hao wanamuziki wengine kutoka nchi nyingine. Na ngoma ilikuwa ikihiti si nchini, wewe ulikuwa unajua inavyopigwa kila sehemu.
Yeah. Yaani ngoma inavuma.
Inavuma nchi nzima. Na ndio maana mimi sometimes nakwambia kwamba sanaa nafanyaje? Na idai.
Unaidai. Yes.
Hiyo ndio ilikuwa tabia yetu.
Yeah.
Sasa huo ndio ulikuwa mvumo wetu. Ukaja muziki yetu, zikaja bendi zetu hizi za kina mzee nani na nani na nani tofauti tofauti hapa na pale.
Yes. Mziki fulani ule zilipendwa, baadaye ikaja dance.
Wazilipendwa nini, ikaja dance Twanga Pepeta from Academia nini.
Yeah. Yes.
Lakini bado hiyo yote ilikuwa ina culture ya kutoka Kongo. Bado sisi wakina TID wakaja wakaingiza muziki wetu, wakina AY wakafanya hip hop ya Tanzania. Professor J au sio maana Solo Thang, Juma Nature, wanaume TMK wote wote. Ikaja ikapatikana mrindimo wa Bongo Flava. Wakina Mr Blue au sio bwana, hii ukasema hii ni Bongo Flava au sio bwana. Sio ikaja kayayukia wapi?
Kapotea.
Ukaja mziki mwingine ndio hivyo ukavuma. Ukatuchukua. Hapa isha kuvuma hadi Makilikili.
Makirikiri, yes. Bana hatari ile ilichanika ile. Ile makirikiri ile noma.
Hatari! Hatari ya Makilikili.
Ile noma ile.
Kote.
Kila mkoa wanakanyaga.
Kila mkoa wa Makilikili walipiga disho, mimi nimepiga no show wale Mbeya wapi Tunduma huko Toboana.
Hatari huko eh. Ai bana hatari sana ile. Ile noma ile.
Makilikili.
Botswana ile.
Botswana hiyo. Sasa angalia sasa hivi nimezunguka sehemu nyingi sana za Starehe Club wa South Africa. Wengi wanapiga kwenye maklabu, wanapiga miziki yao. Mimi nashangaa kwa nini hii miziki inapigwa hapa kwetu? Nani anaruhusu miziki yao ije ipigwe hapa kwetu namna hii? Miziki yao kweli mikali kwao huko huko, na sisi tuna miziki yetu mikali. Wakitaka sisi miziki yao ilie hapa na sisi yetu ikalie kwao.
Yeah.
Ipasuke kweli kweli kwao.
Yeah.
Lakini unalazimisha lazimisha tu Chibuda Ngwenga, Diamond, Alikiba kwa mbali huko Harmonize, sio huko mara unapapatuka huko. Kama wao ngoma zao zinavyopasuka hapa South Africa wote wanaokuja.
Na sisi tuchanike hivyo.
Ma DJ na sisi tupasuke hivyo.
Oh yeah.
The Little Omi Podcast. Turn it up